Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Waheshimiwa madiwani na wabunge wote wa mkoa wa Pwani wamefanya kazi sana, lakini nakipongeza sana chama changu, Chama cha Mapinduzi, chini ya uongozi wa mkuu, chini ya uongozi wa mwenyekiti wa mkoa ndugu Maneno, pamoja na mwenyekiti wa hapa Kisarawe. Chama changu mumefanya kazi. Tembeeni kifua mbele kwamba mlioyaahidi mmeyatekeleza na mengine mmepitiliza. Kwenye ilani ya uchaguzi, mradi wa kupeleka maji Kisarawe haukuwemo. Ulikuwa kuhakikisha tunapeleka maji maeneo mbalimbali, lakini limetekelezwa. Na ndiyo maana nina wajibu ndugu zangu wa kuwapongeza sana. Nimekuja hapa kuzindua mradi wa maji wa Kibamba Kisarawe na pia kuweka jiwe la msingi la mradi wa Kisarawe Pugu. Napenda niwaombe ndugu zangu na kuwahimiza wana Kisarawe kuutunza mradi huu. Wanasema kitunze kidumu. Huu mradi ni wenu, na huu mradi umetumia fedha zenu. Msikatekate kuchimba mabomba yaliyoko chini, msiaache maji yakawa yanamwagika bure, msiharibu maeneo ambayo ni vyanzo vya maji kama alivyozungumza Mheshimiwa Zungu. Maji ni uhai, tunahitaji maji siku zote. Wananchi wa Kisarawe mliteseka sana miaka ya nyuma. Mama anaondoka mapema, mtani zangu hawa Wazalamu, anasema anakwenda kulinda maji, kutafuta maji, kumba na misheni zake huko amekutana na Msukuma. Kwa sasa hivi huo mchezo haupo, mambo yamekwisha, maji yapo. Lakini mambo pia ya kuwa na maji machache hata ya kuoga, mnahitaji kwa Kizalamu kunoga kilala au kulala kinoga, kinoga kulala. Sasa maji tele, tembeeni kifua mbele, hata kama ni kuoga mara 5, oga.
Mheshimiwa Rais, katika kukabiliana na changamoto hii, wizara imeanzisha utaratibu wa utekelezaji wa miradi ya maji kwa kutumia mfumo wa force account. Kwa sasa Wizara ya Maji inaendelea kutekeleza jumla ya miradi 192 yenye gharama ya shilingi bilioni 163.78 kwa kutumia utaratibu huu wa force account. Kama miradi hii ingetekelezwa kwa kutumia wakandarasi, serikali ingelitumia zaidi ya shilingi bilioni 212.51. Kwa utaratibu huu, serikali itaokoa takriban shilingi bilioni 48.73. Utekelezaji wa miradi kwa kutumia utaratibu huu wa force account ambao unahusisha ununuzi wa vifaa kama vile mabomba moja kwa moja kutoka viwandani na kutumia wataalamu wetu wa mamlaka za maji na RUWASA una faida kubwa. Faida ya kwanza, miradi inamalizika kwa bei nafuu, miradi inatekelezwa kwa haraka na kwa ubora unaostahili. Na kubwa zaidi, utaratibu huu unaujengea uwezo wa wataalamu wetu wa ndani. Mheshimiwa Rais, ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza waziwazi huduma ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi walioko maeneo ya vijijini ifike 85% na wananchi wanaoishi maeneo ya mijini ifike 95% mwisho wa mwaka huu. Ili kutekeleza lengo hili, serikali inatekeleza programu ya maendeleo ya sekta ya maji awamu ya pili. Tangu tuanze kutekeleza programu hii mwaka 2007 na hadi kufikia Disemba mwaka jana, jumla ya miradi 2450 imetekelezwa mijini na vijijini. Kati ya miradi hiyo, miradi 1423 Imetekelezwa kati ya 2015 na 2020, ambapo miradi 1268 imetekelezwa vijijini na miradi 155 imetekelezwa mijini.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.